Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala alladhi manna alaina bihadhihi an-ni'mati al-'azima, yeye ambaye ametuneemesha neema hii iliyokuwa kubwa, na wajibu kwetu sisi ni kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tumshukuru? Tunamshukuru kwa sababu yeye ndiye anastahili kushukuriwa, lakini pia katika shukurani kuna faida zilizokuwa nyingi, na miongoni mwa faida zilizokuwa nyingi ni kwamba ikiwa tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atatuzidishia katika kile kidogo alichotupatia, kama alivyosema Allah jalla wa ala, la in shakartum la azidannakum, ikiwa nyinyi mtashukuru kwa kile mlichopewa, basi Allah anasema atakuzidishia. Tena anasema hakika atakuzidishia. Kwa shukurani inaweza ikawa kwa mdomo, lakini inaweza ikawa kwa moyo, inaweza ikawa pia kwa vitendo. Kwa sisi watu wa msikiti huu, watu wa kijiji hiki, kijiji cha Bikonda, tunatakiwa kutumia vitu vyote hivyo vitatu kwa ajili ya kumshukuru Allah. Awalan, tukubali na tukiri kimoyo kwamba hiki kilicholetwa katika mji huu Allah alichokiwafikisha hiki ni neema. Lakini pia kwa ndimi zetu tushukuru kwa kukiri na kukubali na kutamka kuwa upatikanaji wa msikiti huu uliojengwa kwa ajili ya kufundisha Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia ni neema. Lakini pia tutumie viungo vyetu. Tunaposema viungo, ni wewe utoe mguu wako, uzihudhurishe fikra zako, uitakidi kuwa kama alivyosema khatibu, namna ya kuimarisha misikiti lazima watu wapatikane ndani ya hiyo misikiti. Kwa pia wanakijiji sisi tunahitajika kutumia miguu yetu, kutumia midomo yetu, kutumia kila kiungo kinachowezekana tufike hapa ili tuweze kumshukuru Allah kupitia viungo vyetu. Tunaposwali ndani ya msikiti huu tunamshukuru Allah na tunakiri kuwa huu msikiti upo kwa ajili ya kuabudu Allah. Tunaposoma, tunapotoka makwetu tukaja hapa tukasoma, basi ni katika njia za kushukuru ile neema ili tuendelee kuimarisha, iendelee kupatikana. Ama kuhusiana na munasaba wa ufunguzi wa msikiti huu, mimi nina nukta kadhaa ambazo nitazizungumza kwa uchache na baada ya hapo nitaomba kuondoka. Nukta ya kwanza tutaianzia katika maneno ya Al-Allama Al-Imam Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala, katika mandhuma yake alisema maneno yafuatayo: Ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusran. Anasema al-Imam Al-Qahtani rahimahullah kwamba ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi, dini hii ndiyo rasilimali yako wewe. Dini ndiyo rasilimali yako wewe. Rasilimali kubwa ya mkulima ni shamba, si ndio? Rasilimali kubwa ya mkulima ni shamba. Anavyolitazama shamba ni tofauti na vile anavyotazama yale yaliyotokamana na shamba. Ana uwezo wa kuuza kwa urahisi yale mazao yaliyopatikana kutoka shambani. Tunafahamiana? Yale mahindi yaliyopatikana kutoka kwenye shamba ana uwezo wa kuyauza kwa urahisi, lakini inapokuja nukta ya kuliuza shamba lile, basi si jambo dogo.
Hawezi akaliuza kwa haraka hivyo. Sasa rasilimali yako wewe ya kuweza kukunufaisha, itakayokusalimisha, itakayokuwa ni sababu ya wewe kutoadhibiwa na Allah, sio kaburini wala hapa duniani wala baada ya kufufuliwa, ni dini yako. Ndio maana anasema fastamsik bihi, basi shikamana na dini yako. Fadayauha min a'dhami al-khusran, kwani kuipoteza dini ni hasara iliyokuwa kubwa. Tupo katika zama ambazo watu hawajali. Tuko katika zama ambazo dini inachukuliwa kuwa ni mila, miongoni mwa mila. Ukiamua unaweza ukawa nayo ukaitekeleza, ukiamua unaweza usitekeleze. Lakini hivyo wanavyoichukulia ni tofauti na jambo lilivyo, na hatari yake iko hapa. Tulikwisha chukua ahadi kwa Allah tabaraka wa taala, kila mwanadamu aliyepitia katika mgongo wa ardhi hii, kila aliyeumbwa na Allah akaitwa mwanadamu, basi aelewe kuwa alichukua ahadi mbele ya Allah kabla hata hajaja hapa kwamba yupo tayari kumwabudu Allah. Na Allah alituchukulisha ushahidi ili tutakapodanganyika duniani huku, tukakutana na washirikina wakatutoa katika dini, tukakutana na wadanganyifu wakatutoa katika dini, tukaishi tu vile kama wanyama. Tutakapokufa na kuulizwa kwa nini hatukumwabudu Allah, tusije tukasema tulighafilika. Ndio maana Allah akachukua ushahidi. Asema Allah katika Qur'an, wa idh akhadha rabbuka min dhuhuri wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala. Allah akasemaje? Shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilina. Allah anasema kumbukeni, haya yapo ndani ya Qur'an, kwamba kumbukeni kipindi ambacho tulichukua ahadi kwa wanadamu wote, kuanzia kwa Adamu mwenyewe mpaka mtu wa mwisho atakayezalikana, tukawatoa katika migongo yao. Yani Allah alitutoa katika migongo, katika mgongo wa Adamu alayhi salatu wassalam, akatuweka katika uwanja, kisha akatuuliza swali, alastu birabbikum, hivi mimi siyo Mola wenu? Mimi siye ninayestahili kuabudiwa? Sote tukiwa katika uwanja mmoja, tukakiwepo Adamu, yapo yaliyopitikana kwa Adamu kumwombea dua na wengineo. Sisi tukasema hakika wewe ni Mola wetu, kama alivyotuumba. Tumeumba tukiwa katika maumbile ya kujua kuwa Allah yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake, kabla hatujajua kama kuna kitu kitaanzishwa na shetani kinaitwa mizimu, kama kuna kitu kitaanzishwa na shetani kinaitwa hilizi, kama kabla hatujajua kitu chochote, Allah anatuuliza, hivi mimi siye ninayestahili kuabudiwa na nyinyi? Tukasema balaa. Allah akasema shahidi, sisi tumechukua ushahidi huu kwenu nyinyi, an taqulu yawma alqiyama, ili mtakapofika duniani mkaenda na maneno ya kuabudu misalaba, kuabudu mizimu, kuabudu nyota, kuabudu nini, kwenda kwa waganga, mkakubali hayo yatakuanzishwa na shetani. Siku ya kukuadhibuni, kuambia kwa nini hamjaniabudu, msije mkasema inna kunna an hadha ghafilina. Haitakuwa ni hoja tena, haitakuwa ni utetezi wetu tena kusema, kumwambia Allah kwamba sisi tulighafilika. Nini maana ya mughafala? Wanasema watu wa lugha kwamba almughafala ni isaha an qillati tahaffudhi wa tayaqun, ni mtu kujisahau, kutohifadhi, kutokuwa na kumbukumbu ya kile alichokichukua. Ndio maana Allah akakirejesha katika Qur'an. Jamani, kumbukeni kuwa Tulichukua ahadi kwa Allah kuwa tutamwabudu yeye peke yake. Lakini haikuishia hapo, kwa sababu ushirikina ndiyo kitu kibaya ambacho Allah mwenyewe anasema hayuko tayari kumsamehe mtu yoyote aliyemshirikisha Allah, hayuko tayari kumsamehe. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah anasema hakika hayuko tayari kumsamehe mtu yoyote ambaye amekufa. Tabihu nukta hii, mtu yoyote ambaye amekufa hali ya kuwa ana chale katika mwili wake, eti amejikinga asiogwe, amejikinga asihusudiwe, amejikinga kijicho kisimpate. Hayuko tayari kumsamehe mtu yoyote aliyekufa na itikadi ya kwamba kile alichokizika katika shamba lake kwamba ndo kinalinda shamba, kwamba ile hilizi aliyoivaa mkononi mwake au kiunoni mwake au shingoni mwake kwamba hiyo ndio inamsaidia, kwamba kile alichokitundika kwa nyumba yake ndio kinamsaidia, kwamba kwenda kuchunguza kwa waganga kwamba mimi nataka kusafiri, kwa hiyo kuna kwamba hilo ndio linamsaidia. Allah anasema hayuko tayari kumsamehe mtu huyo madama atakufa bila kutubia. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lakini Allah anasema yuko tayari kumsamehe yoyote ambaye atakufa amefanya madhambi yoyote ambayo hayajafikia level ya ushirikina. Ndio maana Allah anasema alivyotuchukulisha ushahidi akasema, au taqulu, au siku ya kiyama tukiwaleta msije mkasema innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'di wa kunna dhurriyatan min ba'di, kisha unasema fatuhlikuna bima fa'ala mubtilun. Allah anasema nimechukua ushahidi huu ili siku ya kiyama msije mkasema tulighafilika kukuabudu, tulishughulishwa na mashamba, tulishughulishwa sisi na mifugo, tulishughulishwa na biashara, tulishughulishwa na kazi. Mnapokwenda huko duniani, kazi iliyokupelekeni ni kuniabudu. Ikikushindeni, mkirudi mjue ni motoni. Lakini pia akaona hoja nyingine itakayokuja, wapo watu watafikiria kwamba kwa sababu amemkuta mama yake ni mganga, ni mchawi, au baba yake ni mganga, ni mchawi, kwa yeye akifanya uchawi madhambi yatamrudia nani? Baba. Allah akasema kwanza katika aya anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna kubeba mzigo wa mwingine. Ndio maana anasema au nikiwaleta siku ya kiyama, antaqulu, msije mkasema innama ashraka abauna min qabl. Bana Allah, sisi mpaka tunakushirikisha, tunavaa hilizi, tunazindika, tunaangalizia, Tuliwakuta baba zetu ndio wamekushirikisha, wamefanya ushirikina huu. Wao ndio walikuwa wachawi, ndio walikuwa waganga hawa, ndio walikuwa watu wa mahilizi hawa kabla yetu sisi. Wa kunna dhurriyatan, na sisi Allah tulikuwa watoto, na wewe unaona hiyo. Sasa Allah eti sasa hiyo hoja wanamwambia Allah, fatuhlikuna bima fa'ala almubtiluna. Sasa Allah utatuadhibu sisi kweli kwa makosa waliyofanya watu wa batil? Kwa nini imealeta haya? Nukta yangu muhimu ni kwamba kila mwanadamu aelewe kuwa ipo ahadi aliyoichukua kwa Allah kwamba atamwabudu. Lakini Allah alivyokuwa na huruma na sisi hakuacha kutukumbusha hili, akaleta katika Qur'an, anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, mpaka mwisho wa aya. Sasa nyinyi wanadamu tunataka nini sasa? Aliyetuumba ndani ya Qur'ani anatukumbusha majukumu makubwa iliyokuwa ni sababu ya sisi kuumbwa. Anasema Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, hadhihi hiya al-ghaya allati khalaqa Allahu al-jinna wal-insa laha wa ba'atha jami'a ar-rusuli yad'una ilayha wa hiya ibadatuhu.
Imamu Sa'di anasema haya ndiyo malengo ya Allah mtukufu, Mola mlezi wa viumbe, kuwaumba majini na wanadamu, bali ndiyo malengo makubwa ya kuagizwa mitume kuanzia kwa Adamu, kuanzia kwa Nuhu mpaka kwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Malengo makubwa kuwaagiza hawa mitume ni sisi kutukumbusha kwamba tupo kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hii nukta ifahamike kwamba unapoambiwa njoo uabudu, ufanye ibada, uswali, yule anayekwambia ufanye hivyo si kwamba anataraji ukifanya umpe pesa au anataraji ukifanya kwamba sasa ndo amenenepa. Hapana, yeye anachokitaraji ni kwamba jamani, njooni tuabudu kama alivyoabudu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili apate ujira, hilo tu. Lakini wewe una jukumu la kumwabudu. Hayo ndiyo majukumu makubwa uliopewa na Allah. Yani ifahamike kuwa lau isingekuwa ni kumwabudu Allah, tusingekuwepo sisi wanadamu wala majini. Hii nukta inaeleweka? Tunaelewana ndugu zangu? Ifahamike kwamba sisi tumeumbwa ili tuabudu. Kwa majukumu yoyote ambayo yatakutoa katika ibada, hayo katika upande wako wakati huo yamekwisha kuwa majukumu ambayo ni haramu. Ikiwa kulima kutakuzuia kufanya ibada ulizowajibishiwa na Allah kuzifanya, wakati huo unaofanya, wakati huo kwenye kulima, tutasema wewe umelima katika muda ambao kulima ni haramu kwako. Tufahamiana? Ikiwa biashara yako watakudanganya, umepata hasara mara ya kwanza, ukapata mara ya pili, au umelima ya kwanza hamna ya pili, ukaambia utacheza sana, huu mji una wenyewe, nenda kwa mzee fulani akusaidie. Ukakubali kwenda kwa huyo mzee fulani, eti anakuangalizia au eti atakupa anachokupa, basi wakati huo uelewe kuwa kwenye Uislamu umekushinda. Yaani sio haramu tena, wewe Uislamu umefanya nini? Umekushinda. Kwa ifahamike kuwa majukumu ya kwanza ambayo unatakiwa ukilala ukiamka uyatazame ni majukumu gani? Majukumu ya kuabudu. Nukta inakuja, unaabudu vipi? Si ndio? Si ndio? Nukta inakuja, tunaabudu vipi? Haya, sisi tukuulize pia, ulivyopatwa njaa ulifanya nini ili ule? Ulivyotaka kufanya biashara ulifanya nini ili uipate hiyo biashara? Ulivyotaka uinjinia au udaktari, basi bali nendeni kwa hao wachawi, hao waganga, waulizeni mlivyotaka kuwa waganga mlifanya nini? Walikaa ndani uganga ukawafata? Ajibuni, barakallahu fikum. Tunaongea Kiswahili sikinaeleweka? Mimi nawauliza, wewe ulivyoona njaa imekupata ulifanya nini? Ulikaa ndani inzara sha inzara, ulikaa ndani hivyo nini ulifanya? Na msosi uliamka ukautafuta bana, kumbe msosi haupatikani mpaka nilime. Ukatafuta kukodi shamba tena kwa mkopo ili upate kula. Ulitumia nini? Ulitumia akili, ukatumia macho, ukatumia hisia zile tano hawasil khamsa ulizopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini akili unayo ya kuvitumia hivyo katika mambo mengine, inapofika kwenye swala la kuabudu unaona usivitumie? Hamna ulichokitumia zaidi ya macho, masikio na akili, si ndio? Kumbe unatumia viungo kuweza kutafuta mambo ya kuridhisha nafsi yako, si ndio? Lakini viungo hivyo pia haukupewa kwa ajili ya kazi hiyo hiyo, sio muhimu.
Sababu Allah ndani ya Qur'an anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkuruna. Kwa leo shukurani mnaitoa kwa macho mliopewa na Allah, masikio mliopewa na Allah, akili mlizopewa na Allah. Shukurani mnayoitoa kwa Allah ni kulima, kufuga, kwenda kwa waganga, kufanya kadha, lakini kuabudu hamna. Hiyo ndio shukurani, ndio shukurani. Allah asema, Allah mtukufu amekutoweni katika matumbo ya mama zenu, akhrajakum min butuni ummahatikum, amekutoweni katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, lakini mlikuwa hamjui chochote. Kuna aliyezaliwa anajua kulima, kufuga? Aya, daktari nendeni muulize, alizaliwa anajua kuchoma sindano? Mwalimu alijua kushika chake? Hapana. Lakini Allah anaelezea uhalisia wa mwanadamu. Asili ya mwanadamu ni mjinga, lakini Allah akampa nyenzo atakazokuja muuliza. Anasema Allah, wajaala lakum sam'a, lakini pamoja na kwamba amekuumbeni na mkazalikana mkiwa hamjui chochote, ila amekupeni nini? Sam'a, amekupeni masikio, walbasar, amekupeni macho, walfuada, akakupeni akili, la'allakum tashkurun, ili muweze kuvitumia kujua Allah anaabudiwa vipi, kujua mtume ni nani, kujua nafasi ya Allah ni ipi, kujua uwezo wa Allah ni upi, kujua Uislamu ni upi, ili muweze kumwabudu Allah, mumshukuru Allah kwa hilo. Kwa nukta ya pili, jibu la tutaabudu vipi, swali lake liko pale pale. Tulivyosikia njaa tulifanya nini? Tulienda kulima ili tupate chakula. Tulilimaje? Kama kushika jembe hatujui, tulienda kuwauliza wale wenye kujua, jamani, wanalima vipi? Aliyetaka kufuga hakuwakurupuka tu akaraa akasema nataka. Alivyotaka kufuga aliwatafuta wafugaji. Tuelewana hivyo hivyo kwenye dini. Wajibu wa kwanza tuliopewa na Allah ni kuisoma dini. Alizungumzia nukta fulani khatibu, Allah muhifadhi, kwamba hauwezi ukawa mtu wa sunna mpaka uisome nini? Sunna. Na leo tumekuwa na washabiki wengi, watu wa sunna, mashabiki. Sunna ilivyo au Uislamu ulivyo, wewe kama hujaisoma basi ujue wewe katika Uislamu haumo. Haya maneno huwa nazungumza, watu wanaona ni kitu cha kawaida sana, lakini nyinyi mwasoma surati al-Fatiha kila siku, waswaliji, si ndio? Mnaposoma Allah ndani ya Qur'an, ndani ya hiyo sura kaelezea makundi matatu. Kamwelezea Myahudi ambaye alisoma Uislamu lakini akafanya madhambi ya kutoufanyia kazi Uislamu na akamhukumu kuingiza motoni milele. Huyo ni nani? Yahudi. Kisha akaelezea Mnasara au Mkristo ambaye yeye aliamua kuabudu bila kusoma, akamhukumu na yeye kuingia motoni milele. Kisha akauzungumzia Muislamu. Muislamu akamzungumzia katika upande wa kwamba yeye amesoma na akafanyia kazi, akawa katikati ya makundi haya mawili. Hakusoma, yani hata kama utakuwa ni Juma, ni Abdurrahman, sijui ni Aisha, ni Fatima, ukasoma usifanyie kazi, siku ya Kiyama wewe utapanga foleni na Mayahudi. Umekataa au umekubali? Sawa sawa ni Fatima, ni Aisha, Abdurrahmani, si Ramadhani, si ni nani, wewe vyovyote unavyoitwa, lakini unafanya ibada lakini hausomi, siku ya Kiyama, yani kile unachokifanya ibada haukijui, siku ya Kiyama wewe utapanga foleni na Wakristo ambao leo unawabeza. Bali yawezekana huyo Mkristo akasilimu na akaenda akasoma na akawa ni shekhe wako na akaingia peponi, wewe uliyekuwa unambeza leo ukakosa cha kufanya mbele ya Allah. Kwa Muislamu wa kweli ni yule aliyekusanya mambo mawili, alilmu nafi'i wal amali salih.
Elimu iliyokuwa ya manufaa na matendo yaliyokuwa mazuri. Matendo yaliyokuwa haya mawili yakikosekana kwako, Uislamu wako bado haupo. Maana Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Wakatafsiri ulama kwamba alivyosema Allah huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, uongofu ambao anauzungumzia ulama akasema huwa alilmu nafi, elimu iliyokuwa na manufaa ndiyo uongofu aliokuja nao Mtume, na dini iliyokuwa na nguvu ni matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa Muislamu ambaye hauna matendo, hauna elimu ya swala, ukaswali, wewe usubiri siku ya Kiyama utakuwa na nani? Mtakuwa na nani? Utakuwa na Wakristo. Wewe Muislamu unaoswali, unafunga, unaingia kwenye ndoa, unafanya vitu, yani unachokijua vitu tafulani, afu unapiga kifua, mimi Muislamu. Huo Uislamu hauko. Huo Uislamu hauko. Inna qauman taraku al-ilma wa mujalasata ahli al-ilmi fasallu wa samu hatta buliya jildu abdanihim ala amaha fataraku sunna fahalaku fawallahi ma amila amilun bijahlin illa kana ma yufsiduhu akthara mimma yuslih. Haya maneno yanatajwa na ulama kwamba watu kijiji fulani au watu fulani au nchi fulani iliacha kusoma na ikaacha kukaa vikao vya wale waliosoma, wakaswali hawajui swala, wakafunga hawajui funga, wakaingia kwenye ndoa hawajui habari za ndoa, wakaingia yani wakafanya ibada nyingi mpaka walizozusha wakafanya, lakini wakaacha mwenendo wa Mtume. Yani wakaswali hawakuswali alivyoswali Mtume, wakafunga hawakufunga alivyofunga Mtume, wakaingia kwenye ndoa hawakuingia kama alivyoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaangamia. Hilo likawaangamiza, wakafa hali ya kuwa si Waislamu. Kisha anaapa kwa Allah, anasema hajawahi kufanya ibada mtu yoyote akaifanya hiyo ibada kwa ujinga, isipokuwa anayoyaharibu katika ile ibada ni makubwa kuliko anayoyatengeneza. Malengo ya pointi hii ya pili ni kwamba mtu wa sunna ni mzee, ni bibi, ni kijana, ni mtoto, ni tuelewana. Kama kweli unaipenda sunna, kama kweli unaupenda Uislamu, basi kwenye ratiba zako za siku uwe una muda wa kusoma, hata kama ni lisaa moja. Leo tuna herufi za jizaa hizi siku 27, wengine wanasema 28, si ndio? Yaani manake jiwekee hata kwa siku usome moja. Yaani uje hapa msikitini kijana kwambie alifun, uende unaimba leo nzima, kutwa nzima uimbe tu alifun alif, kutwa nzima, alafu kesho urudi. Hivi ndani ya mwezi hujazimaliza? Hujazimaliza? Haya, umekuja katika surati al-Fatiha umezisoma hizo aya 7, si ndio? Hizo aya umezisoma, ukaja tu leo bana, mzee wangu yeye, wala usiwe na shida. Malengo sio ufe umebeba elimu yote. Malengo ni ufe unasoma. Sasa leo tunasoma neno moja, alhamdulillahi rabbil alamin, hilo tu bana. Mzee, nenda nyumbani, ukisikia adhana njoo uswali, hilo tu. Hivi ndani ya wiki mbili, hata kama una kichwa maji debe tope, hivi kweli hiyo surati al-Fatiha haujaisoma? Haijakaa kwenye kichwa? Hivi niambieni, ana sala gani mtu ambaye haijui surati al-Fatiha? Surati al-Fatiha ni nguzo ndani ya sala, bali ni wajibu kwa kila Muislamu kuhifadhi surati al-Fatiha. Vilivyobaki vyote ni sunna kuhifadhi, lakini surati al-Fatiha ni wajibu. Hawe Muislamu hata surati al-Fatiha huijui, Uislamu gani ulionao wewe? Yaani kipi kikusaidie wewe mbele ya Allah? Tofahamiana? Kwa hii pointi, hii nukta hii ya pili ni kwamba tujue kwamba huu msikiti kweli mmejenga. Kule mlikotoka kulikuwa kuna majengo, Kulikuwa kuna mabati, bali kulikuwa ni msikiti mzuri kuliko haya, tufahamiana. Lakini malengo ya kuja hapa sio uwakimbie watu ambao unajua udhaifu wao ni elimu, alafu uje na wewe uridhike kwamba aise wale hawasomi bana, na wewe husomi. Huu ni upumbavu uliotopea. Sio maneno makali nakwambieni, ila usalama wetu ni kusoma. Mimi nakumbuka mwaka fulani nilikuja hapa kwenu, msikitini kwenu, nikaongea nikatoa mpaka ofa, jamani, tunaomba vijana kadhaa waje wasome. Baada ya kuja kusoma watarudi watakusaidieni. Wakawa wananiangalia kama litumbua limejaa mafuta. Lakini nyinyi hamna watu waliosomeshwa na Ibrahimu. Ismu Ibrahim adharaju. Hamna aliyesomeshwa na Ibrahimu hapa. Ana miaka mingapi pale? Haya, ingekuwa wamemtoa mtu huyo miaka ile mpaka leo, sisi tungekuwa tunahangaika kuja huko. Sasa Mtume anasema alkayisu man dana linafsihi wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake, anajihesabu, anajitathmini, hivi mimi ndo Allah amenichukua sasa hivi naenda peponi au motoni? Ni kipi ninachokijua katika dini hii ya Allah? Kuvaa vizuri, kuvaa kanzu, vilemba, sijui shungi, kuvaa nini, ni stara, walillahi alhamd. Lakini shida, Allah jalla wa ala haangalii hivyo vya juu, si mnaelewa? Allah haangalii hizi kanzu eti ni 80,000 au hii ya laki au elfu au kilemba au juba au hiyo ni katika stara. Lakini anachokiangalia ni kitu gani? Inna Allah la yanzur ila suwarikum wala ila ajsadikum, katika riwaya wala ila amwalikum, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah haangalii viwiliwili vyetu wala sura zetu wala mali zetu, anaangalia moyoni kuna nini na matendo mnayoyafanya. Sasa jitathmini wewe. Ndio maana Mtume anasema mwenye akili timamu ni yule anayejitathmini kisha akafanyia kazi ili aweze kunufaika baada ya kufa kwake. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa Allah Allah, mimi nisikuchelewesheni, pamoja kwamba nimekuchelewesheni, nina mengi ya kuzungumza, ninakupendeni kwa ajili ya Allah. Natamani nikae hapa mpaka kesho tuzungumze. Mimi huwa ni mtu natamani nikiongea na mtu abadilike, lakini kubadilika haiko katika mkono ya mja. Yaani kubadilika mtu mshirikina aache ushirikina ni jambo liko katika mikono ya Allah. Mjinga aache ujinga aingie katika usomaji ni lakini wajibu wetu ni kukwambia.